Leo twaeleza masala kama haya ili tupate faida, tuweze kujikakamua, TUJITOE katika miondoko ya kijahilia, tujipeleke katika miondoko ya Bwana Mtume Muhammad. Alikuwa ametukataza wala tabarrajna tabarruja aljahiliya alula, ni shingo na sehemu ya vifua. Lakini leo nenda kwenye maholi, waweza hata kile kifua ukasema ni namba ngapi, 38, waweza kusema kifua cha yule ni 40, waweza kusema kwa sababu zote ziko wazi, hata hazina tena ladha, unaziangalia hata hazikuvutii. Lakini yule aliyevaa jilbabu hapa, mwenye roho yako atakwambia huyu ndiye mke, huyo ndio ambaye anaweza kwenda kuposwa, huyu ambaye kwamba. Lakini huyu kila mmoja mwangalia, peremende iliyositiriwa ndio yapendezewa kula kuliko ile iliyowachwa wazi, hinzi ambayo kwamba waing'onga, si ndio hivyo? Ukiwekewa peremende mbili, moja imesitiriwa, moja iko wazi, utachukua ile ambayo kwamba iliyositiriwa. Kwa hivyo khutba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipengele kimoja katika hii khutba, ala wa inna kulla shay'in min umuri aljahiliya mawdhu'un tahta qadami, vitu vyote vya kijahilia yamewekwa chini, imezikanyaga, hamna tena. Kwa hivyo sisi Waislamu kuna ulazima turudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mungu Jalla Jalalu atuambia wala tabarrajna tabarruja aljahiliya alula, wala tabarrajna tabarruja aljahiliya alula. Aya hii imekuja kuambia wamama zetu na madada zetu na wake zetu tusiwe. Zamani wale wanawake wa kijahilia walikuwa na mavazi zuri sana, vazi ambalo kwamba la kustiri, vazi ambalo kwamba halina ile transparency, vazi ambalo kwamba lisionyesha mwili. Lakini shida yao ilikuwa ni ndogo tu, ambayo mpaka Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ikawaambia wala tabarrajna tabarruja aljahiliya, ni kwamba vazi lile ambalo kwamba walikuwa wakivaa wakiacha shingo na sehemu ya kifua wazi, wakiacha shingo peke yake, huku chini kama maveli waburuta wao, lakini walikuwa shingo zao na baadhi ya sehemu ya kifua bila kuonyesha kifua chao, baadhi ya sehemu ndizo ambazo kwamba zinazodhihiri. Sasa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akawaambia wamama zetu na madada zetu na wake zetu, tusiwe kama hawa ambao kwamba waacha shingo zao wazi na vifua vyao wazi, mkawa nyinyi mmejifananisha kama nani? Jahilia. Haya, tujiulize leo wake zetu wako vipi? Wako hali hii? Wanazunguka kama jahilia, tabarrajna tabarruj aljahilia, waacha shingo na kifua kidogo wazi. Wake zetu na mabadada zetu na mama zetu wamekuwa wako uchi mwili mzima, mwili mzima. Afadhali wale tabarruj aljahilia kidogo wana nafuu, wana usahali, wao waonyesha baadhi ya shingo na sehemu ya kifua, lakini wake zetu, mabadada zetu, mama zetu, vifua, miguu, huku mwili wote waonekaniwa, mpaka nguo za ndani zinaonekaniwa ni rangi gani uliovaa, ikiwa nyeupe waiona, ikiwa nyeusi waiona, ikiwa ni nyekundu waiona. Ni maana ya kwamba wamevuka mipaka hata kuwashinda hao tabarruj aljahiliyat alula. Na haya ni Waislamu wengi wao wamechangia.